Mheshimiwa Waziri, ulikuwa umeshaitwa, kwa hiyo unaweza kuendelea. Karibu.
Mheshimiwa Spika, kwa moyo wa simanzi niruhusu nitoe pole kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na waheshimiwa wabunge pamoja na Watanzania kwa ujumla kwa kuondokewa na wapendwa wetu hayati Ali Hassan Mwinyi aliyekuwa rais wa awamu ya pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Edward Ngoyai Lowassa aliyekuwa mbunge wa jimbo la Monduli na waziri mkuu mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aidha, nitoe pole kwa kuondokewa na waheshimiwa Francis Leonard Mtenga aliyekuwa mbunge wa jimbo la Mbarali na Mheshimiwa Ahmed Yahya Abdulwakil aliyekuwa mbunge wa jimbo la Kwahani pamoja na viongozi wengine wa serikali waliofariki katika mwaka huu wa fedha. Mwenyezi Mungu azilaze roho za marehemu mahali pema peponi. Na pia Mheshimiwa Spika, niruhusu pia nitumie fursa hii kutoa pole kwa wananchi wote walioathiriwa na majanga mbalimbali ikiwemo ajali, mafuriko yaliyotokea maeneo mbalimbali nchini kutokana na mvua za El Nino. Majanga haya yamesababisha athari mbalimbali vikiwemo vifo na majanga na madhara mengine. Mheshimiwa Spika, baada ya salamu hizo za utangulizi, naomba kutoa hoja kwamba bunge lako tukufu lipokee, lijadili na kukubali kupitisha makadirio ya mapato na matumizi ya serikali kwa mwaka wa fedha 2024/2025. Bajeti hii inawasilishwa kwa mujibu wa ibara ya 137 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 ikisomwa pamoja na kifungu cha 23 kifungu kidogo cha 3 cha sheria ya bajeti sura namba 439 ya kifungu cha 124 kifungu kidogo cha 4 cha kanuni za kudumu za Bunge toleo la Februari mwaka 2023. Mheshimiwa Spika, pamoja na hotuba hii nawasilisha vitabu vine vinavyoelezea kwa kina makadirio ya bajeti ya serikali. Kitabu cha kwanza ni makadirio ya mapato, kitabu cha pili ni makadirio ya matumizi ya kawaida kwa wizara, idara zinazojitegemea, wakala za serikali, na kitabu cha tatu ni makadirio ya matumizi ya kawaida kwa sekretarieti za mikoa na mamlaka za serikali za mitaa, na kitabu cha nne ni makadirio ya matumizi ya maendeleo kwa wizara, idara zinazojitegemea, wakala za serikali, sekretarieti za mikoa na mamlaka za serikali za mitaa. Aidha, mswada wa sheria ya fedha ya mwaka 2024 pamoja na mswada wa sheria ya matumizi ya serikali kwa mwaka 2024 kwa pamoja ni sehemu ya bajeti hii. Mheshimiwa Spika, baada ya maelezo hayo, naomba niwasilishe makadirio ya serikali kwa mwaka 2024/2025. Bajeti ya serikali ya mwaka 2024/2025 ni ya nne katika utekelezaji wa mpango wa tatu wa maendeleo wa taifa wa miaka mitano, yani 2021-2022, 2025-2026, wenye dhima ya kujenga uchumi shindani na viwanda kwa maendeleo ya watu. Aidha, dhima kuu ya bajeti ya mwaka 2024-2025 kama ilivyokubaliwa na nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki ni mageuzi endelevu ya kiuchumi kupitia uimarishaji wa sera za kibajeti na uwekezaji katika kuhimili na kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi kwa maendeleo ya wananchi. Mheshimiwa Spika, kutokana na nyaraka na miongozo iliyozingatiwa katika uandaji wa bajeti hii, shabaha za uchumi jumla ni kama ifuatavyo. Mosi, kuongeza kasi ya ukuaji wa pato la taifa kufikia asilimia 5.4 kwa mwaka 2024 kutokana na ukuaji wa asilimia 5.1 kwa mwaka 2023. Kuendelea kudhibiti kasi ya mfumuko wa bei na kuhakikisha kuwa unabaki kwenye wigo wa tarakimu moja ya wastani wa asilimia 3 hadi 5 katika muda wa kati. Mapato ya ndani kufikia asilimia 15.8 ya pato la taifa kwa mwaka 2024-2025 ikilinganishwa na matarajio ya asilimia 15.4 kwa mwaka 2023-2024. Mapato ya kodi kufikia asilimia 12.9 ya pato la taifa kwa mwaka 2024-2025 na kuwa na nakisi ya bajeti ikijumuisha misaada isiyozidi asilimia 3 ya pato la taifa na kuwa na akiba ya fedha za kigeni kwa kiwango cha kukidhi mahitaji ya uingizaji wa bidhaa na huduma kutoka nje ya nchi kwa kipindi kisichopungua miezi 4. Mheshimiwa Spika, Misingi ya bajeti ni kama ifuatavyo: kuongeza ushiriki wa sekta binafsi kwenye shughuli za uwekezaji na biashara, kuendelea kuhimili athari za majanga ya asili na yasiyo ya asili ikiwemo ukame, vita, magonjwa ya mlipuko, mafuriko na mengineyo, kuimarika kwa uchumi wa dunia na utulivu na bei ya masoko ya kifedha, na kuendelea kuimarika kwa upatikanaji wa usalama wa chakula hapa nchini na uwepo wa amani, usalama, umoja na utulivu wa ndani na nchi jirani. Mheshimiwa Spika, bajeti ya serikali ya mwaka 2024-2025 imelenga kutekeleza vipaumbele vilivyozingatiwa katika kama vilivyoainishwa kwenye mpango wa tatu wa maendeleo wa taifa wa miaka mitano 2021-2022 hadi 2025-2026 wenye dhima ya kujenga uchumi shindani na viwanda kwa maendeleo ya watu, pamoja na mpango wa maendeleo wa taifa wa mwaka 2024-2025. Maeneo ya vipaumbele yaliyoainishwa katika mpango ni pamoja na kuchochea uchumi shindani na shirikishi, kuimarisha uwezo wa uzalishaji viwandani na utoaji huduma, na kukuza biashara na uwekezaji, na kuchochea maendeleo ya watu na kuendeleza rasilimali watu. Mheshimiwa Spika, baadhi ya maeneo mahususi yatakayopewa kipaumbele ni pamoja na haya yafuatayo. Moja, kukamilisha miradi ya kielelezo na ile ya kimkakati. Mbili, kuimarisha sekta za uzalishaji. Tatu, kuimarisha rasilimali watu hususan katika sekta ya huduma za jamii, kuongeza matumizi ya tehama, kuboresha mazingira ya ufanyaji biashara na uwekezaji wa sekta binafsi. Na maeneo mengine ambayo tumetilia umuhimu ni kugharamia mishahara ya watumishi wa umma, deni la serikali, uchaguzi wa serikali za mitaa kwa mwaka 2024 na maandalizi ya uchaguzi mkuu kwa mwaka 2025 na maandalizi ya dira ya taifa ya maendeleo 2050. Mheshimiwa Spika, miradi mahususi katika maeneo ya kipaumbele ambayo serikali itatekeleza kupitia bajeti ya mwaka 2024-2025 imeainishwa kwa kina na ilitolewa katika hotuba iliyowasilishwa leo asubuhi na Mheshimiwa Profesa Kitila Alexander Mkumbo, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Mipango na Uwekezaji. Na nimpongeze sana kwa hotuba nzuri aliyoitoa leo asubuhi ambayo imetupa dira, imetupa mwanga wa bajeti tutakayoijadili ambayo ninaiwasilisha hivi sasa. Mheshimiwa Spika, mafanikio ya serikali ya awamu ya sita. Mheshimiwa Spika, napenda kutumia fursa hii kumpongeza kwa dhati ya moyo wangu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa uongozi wake shupavu. Kwa uongozi wake shupavu ambao umedhihirishwa wazi na majira ambayo nchi yetu imepitia. Mheshimiwa Spika, ikumbukwe kuwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alipokea usukani wa kuongoza nchi hii ikiwa imepatwa na tukio la huzuni la kuondokewa na aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Tukio ambalo halikuwahi kutokea hapa nchini, lakini mama hakuyumba na hata sasa tunasonga mbele na nchi haijakwama kwa jambo lolote, nchi inasonga mbele. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alipokea nchi katika kipindi ambacho dunia nzima ilikuwa inapita katika msukosuko wa kiuchumi kufuatia Uviko 19 na baadaye kidogo mzozo wa kisiasa kule Ulaya ya Mashariki. Msukosuko wa kiuchumi ambao uliumbisha hata chumi za mataifa makubwa. Sababu hizo zingetosha kabisa kwa Dr. Samia Suluhu Hassan kusema miradi mikubwa iahirishwe, lakini bado Dr. Samia Suluhu Hassan akasema ataendeleza miradi yote na iliyoachwa na awamu zilizopita na kuleta miradi mipya. Mheshimiwa Spika, licha ya misukosuko hiyo, serikali ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa kwa umahiri mkubwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imefanya mambo makubwa. Ngoja niseme kwa uchache. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa sekta ya uchukuzi, kama nilivyosema, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan aliahidi utekelezaji wa miradi hiyo iliyoachwa na awamu zilizopita kwamba haitakwama na italetwa mipya. Ni dhahiri sasa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan hakusema tu bali ametekeleza kauli hiyo. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alipokea mradi wa reli ukiwa takriban asilimia 57 kwa loti ya pili na asilimia 83.55 kwa loti ya pili ya kwanza. Hadi hivi tunavyoongea sasa, loti inayotoka Dar es Salaam hadi Dodoma imeshakamilika, imeshajaribiwa na sasa hata nauli ya kufika Dodoma imeshatangazwa. Hata nauli ya kufika Dodoma imeshatangazwa takribani 31,000. Hii inatuambia nini? Mheshimiwa Spika, hii inatuambia Dr. Samia Suluhu Hassan ameweza pasipo mashaka kuiongoza Tanzania. Mheshimiwa Spika, kama alivyosema ataleta na miradi mipya. Itakumbukwa kuwa Dr. Samia Suluhu Hassan aliahidi kuanzisha miradi mingine. Hilo hakuliahidi tu bali amelitekeleza kikamilifu kwa kuanzisha ujenzi wa reli loti 3 ambayo inatokea loti 2 ambayo loti 3 ambayo inatokea Makutupora mpaka Tabora, loti 4 ambayo inatokea Tabora Isaka na loti 6 ambayo inatokea Tabora kwenda Kigoma na Kigoma Uvinza hadi Msongati, ambazo hazikuwepo wakati anapokea usukani wa kuendesha nchi hii. Mheshimiwa Spika, serikali imeendelea pia kuboresha miundombinu ya bandari ikiwemo kuongeza kina kufikia mita 15.5 na upana wa mita 200 katika lango la kuingia na kugeuzia meli kwa ajili ya kupokea meli kubwa katika bandari yetu ya Dar es Salaam. Kadhalika, serikali itaendelea na ujenzi wa bandari kavu ya Kwala ambao kwa sasa utekelezaji wake umeshafikia asilimia 96. Mheshimiwa Spika, serikali imeendelea kuimarisha usafiri wa anga ikiwemo ujenzi wa viwanja vya ndege, kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Msalato ambapo ujenzi umeshafikia sasa asilimia 56.9 kwa package ya kwanza ambayo ni ya miundombinu na asilimia 22.56 kwa package ya pili ambayo ni majengo. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa ujenzi, serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan imeendelea kuimarisha huduma za usafiri na usafirishaji nchini pamoja na kuwezesha wananchi kutekeleza shughuli zao za kimaendeleo. Hii ni kwa upande wa barabara zote ambazo zinajengwa kupitia TANROADS na zile ambazo zinajengwa kupitia TARURA. Kwa kutambua kuwa barabara za vijijini ni barabara za muhimu kwa uchumi wetu na usalama wa Tanzania tulio wengi, serikali ya awamu ya sita imeendelea kuboresha bajeti ya TARURA kutoka shilingi bilioni 710 hadi kufikia bilioni 825 kwa mwaka wa fedha 2023 na kufikia bilioni 841 kwa mwaka wa fedha 2025. Pamoja na ukarabati wa miundombinu na usafirishaji yakiwemo na madaraja makubwa ambayo yanajengwa kupitia TANROADS likiwepo daraja la Kigongo Busisi lenye urefu wa kilomita 3 na barabara unganishi zenye urefu wa kilomita 1.66 kwa viwango vya lami ambavyo imeshafikia zaidi ya asilimia 88. Mheshimiwa Spika, hii inatuambia nini? Mheshimiwa Spika, hii inatuambia Dr. Samia Suluhu Hassan anatosha kuiongoza Tanzania. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa sekta ya nishati, Mheshimiwa Rais alipokea mradi wa kuzalisha umeme kwa kutumia maji ya bwawa la Mwalimu Julius Nyerere unaoweza kuzalisha megawati 2115 ukiwa takribani asilimia 37, ambapo hadi sasa Aprili 2024 kwa taarifa ambazo zilikuwa zimetolewa za utekelezaji ulishafika zaidi ya asilimia 97.43, na kwa sasa utekelezaji umeshakamilika, uko hatua za mwisho za ukamilishwaji na tayari umeshajaribiwa na tayari tumeanza kupata megawati takriban 235 na hivyo kuongezwa kwenye upatikanaji wa umeme, na ndio maana nchi imetoka kwenye katika katika ya umeme na mgao wa umeme ambao ulishaanza kulikumba taifa letu. Mheshimiwa Spika, serikali ya awamu ya sita imekamilisha pia ujenzi wa njia za kusafirishia umeme wa msongo wa kilovoti 400 na kujenga kituo kipya cha kupoza umeme cha Chalinze cha kilovoti 400, 220 na 132 na kimeanza kutumika kuingiza umeme katika gridi ya taifa. Kwa upande mwingine, serikali imekamilisha mradi wa ujenzi wa njia za kusafirisha umeme wa msongo wa kilovoti 400 wenye urefu wa kilomita 414 kutoka Singida hadi Namanga kupitia Babati na Arusha, na gharama za mradi huo ukiwa ni takriban dola 258. Aidha, miundombinu yote yenye kusafirisha umeme imekamilika na umeme umeanza kusafirishwa kutoka Singida hadi Arusha. Hadi muda huu utekelezaji wa mradi huu umewezesha grid hiyo ya upande wa mashariki ya the East African Power Pool kukamilika. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa mradi wa ujenzi wa njia za kusafirishia umeme wa msongo kilovoti 400 kutoka Iringa kupitia Mbeya, Tunduma hadi Sumbawanga, pamoja na ujenzi wa vituo vya kupoza umeme vya Kisada Iringa, Iganjo Mbeya, Tunduma na Sumbawanga umefikia zaidi ya asilimia 27 ya utekelezaji. Gharama za mradi huu ni zaidi ya dola za Kimarekani milioni 615. Mradi huu unalenga kuunganisha gridi ya taifa na nchi za kusini mwa Afrika and the Southern Africa Power Pool. Kwa upande mwingine, serikali imeanza kutekeleza mradi wa ujenzi wa njia za kusafirisha umeme wa msongo wa kilovoti 132 kutoka Malagarasi hadi Kidahwe mkoani Kigoma. Kazi hii inaenda sambamba na kazi ya ujenzi wa kituo cha kuzalisha umeme wa megawati 49.5 kwa kutumia maporomoko ya maji ya mto Malagarasi. Mheshimiwa Spika, si kazi hii tu ya usafirishaji, lakini hadi kufikia Mei 2024 serikali kupitia wakala wa nishati vijijini imeunganisha umeme kwenye vijiji 11,973 sawa na asilimia 97.2 ya vijiji vyote hapa nchini, na wakandarasi wanaendelea kukamilisha uunganishaji wa umeme katika vijiji vilivyobaki, na vile vile vitongoji 32,827 kati ya 64,359 nchi nzima vimefikishiwa huduma ya umeme. Kazi hiyo inaendelea hadi vitongoji vyote vitakapokamilika. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa mradi wa bomba la mafuta ghafi la Afrika Mashariki, serikali kupitia TPDC inamiliki asilimia 15 ya hisa. Hadi mwezi Mei 2024 serikali imelipa jumla ya dola za Kimarekani 307.3 sawa na asilimia 99.8 ya kiasi kilichokuwa kinatakiwa kulipwa. Kazi mbalimbali zinaendelea za utekelezaji ambapo shehena za mabomba ya mradi yenye jumla ya urefu wa kilomita 600 zimewasili hapa nchini, na kazi hiyo itaendelea kulaza mabomba, inatarajiwa kuanza Agosti mwaka huu 2024, na mradi huu unatarajiwa kukamilika Disemba 2025. Mafanikio haya katika sekta ya nishati ni ishara kwamba mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan amedhamiria kwa dhati upatikanaji wa umeme wa uhakika nchi nzima uweze kukamilika. Hakika mama anatosha mitano tena. Sio tu kwamba Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameendeleza miradi ya kimkakati na kuleta miradi mipya, bali ameweza kuweka historia ya kukwamua miradi sugu. Mheshimiwa Spika, miradi ya maji iliyokuwa imeshindikana kwa miaka mingi imeweza sasa kutatuliwa na kutimiza azma ya kumtua mama ndoo kichwani. Serikali imetekeleza miradi mikubwa ya kimkakati yenye lengo la kuimarisha upatikanaji wa huduma ya maji mijini na vijijini. Kwa msisitizo zaidi, serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, nikitoa mfano, imeweza kumaliza ujenzi wa mradi ambao ulikuwa umekwama kwa muda mrefu sana katika mji wa Orkesumet kwa upande wa Simanjiro. Serikali imeendelea na utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa mtambo wa kutibu maji Butimba ambao nao ulikuwa umekwama kwa muda mrefu sana na sasa umefikia asilimia 99. Mradi wa Mgango Kiabakari Butiama umeshafika asilimia 99. Mradi wa maji wa Same Mwanga Korogwe umeshafika sasa asilimia 92. Mradi wa maji kutoka Kiwira kwenda jijini Mbeya umeshafika asilimia 20. Mradi wa maji wa miji 28 umeshafika asilimia 25. Mradi wa maji wa ujenzi wa bwawa la Kidunda umeshafika asilimia 20. Na Mheshimiwa Spika, napenda kulitaarifu bunge lako tukufu kwamba wananchi kwa ujumla Hadi kufikia Disemba 23, hali ya upatikanaji wa huduma ya maji safi unafikia sasa asilimia 79.6 katika maeneo ya vijijini na asilimia 90 katika maeneo ya mijini. Kwa ujumla, mafanikio haya yamechangiwa na kukamilika kwa utekelezaji wa miradi 1633 ya maji vijijini pamoja na 213 kwa maji mijini, na kazi hii inaendelea. Hii inatuambia nini, Mheshimiwa Spika? Inatuambia kuwa Dr. Samia Suluhu Hassan anajali mahitaji ya lazima ya Watanzania. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa sekta ya kilimo, Mheshimiwa Rais alipokea nchi hii ikiwa na eneo la umwagiliaji wenye ukubwa wa hekta 726,000 tu za tangu kutoka uhuru. Kwa kipindi chake cha takriban miaka mitatu, anatekeleza miradi mipya yenye ukubwa wa hekta 543,366 yenye thamani ya shilingi trilioni 1.18 na ameanza ujenzi wa mabwawa makubwa 14, kukamilisha upembuzi yakinifu mabonde 22. Na kwa upande wa sekta ndogo ya mbegu, Dr. Samia Suluhu Hassan alipokea nchi ikiwa inajitosheleza kwa mahitaji ya mbegu kwa asilimia 22 tu. Sasa ndani ya miaka mitatu tumeshafikia utoshelevu wa zaidi ya asilimia 78, na ifikapo 26-27 tutakuwa tumejitosheleza kwa asilimia 100. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa uhifadhi wa chakula, nchi yetu ilikuwa na uwezo wa tani 250,000 tu. Sasa katika kipindi cha miaka mitatu tumefikia zaidi ya tani 500,000 na mauzo ya nje yamefikia zaidi ya bilioni 2.3 dola za Kimarekani kutoka bilioni 1.2 ambayo ni takribani mara mbili. Hii sio tu inatuambia kuwa Mheshimiwa Spika kuwa mama yetu anajali kilimo, bali Dr. Samia Suluhu Hassan anapambana kwa vitendo kuwaondolea umaskini wa Tanzania, na ndio maana anaweka bajeti kubwa kwenye sekta ya kilimo. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa uvuvi, serikali imeendelea kuongeza bajeti ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi kutoka shilingi bilioni 66 kwa mwaka 2021 hadi kufikia bilioni 295.9 kwa mwaka 2023-2024. Na kazi hiyo inaendelea kwa kuwa na wizara hiyo pia ipo kwenye mageuzi ya mifugo pamoja na sekta ya uvuvi. Kwa upande wa sekta ya afya, serikali imeendelea na jitihada za kuhakikisha wananchi wanapata huduma bora za afya katika ngazi zote za upatikanaji wa huduma hapa nchini. Sote tunafahamu kuwa huduma za uchunguzi wa magonjwa ni nguzo muhimu katika utoaji wa huduma za tiba ya magonjwa kwa wananchi. Kwa kutambua hilo, serikali imeendelea kuimarisha huduma hizo kwa kufanya uwekezaji mkubwa katika upatikanaji wa vifaa vya uchunguzi ikiwemo x-rays ambazo zimeshafika 346, ultrasound ambazo zimeshafika 677 na mashine za CT scan ambazo zimeshafika 31. Aidha, serikali imekamilisha upatikanaji wa MRI 4 ambazo sasa zinasaidia wananchi kupata huduma hiyo pande zote za Tanzania. Mheshimiwa Spika, katika kukabiliana na changamoto ya uhaba wa wataalamu wa afya katika kipindi hiki serikali imetoa kibali cha kuajiri jumla watumishi 13,187. Aidha, katika kuimarisha na kuisogeza huduma bingwa na ubingwa bobevu karibu na wananchi wetu, serikali imeendelea kutoa ufadhili wa masomo katika fani hizo, mathalani kupitia mpango wa Dr. Samia Afya Scholarship, jumla ya wataalamu 1251 wamesomea ubingwa huo. Mheshimiwa Spika, hii nayo inatuambia kuwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ana upendo wa dhati na Watanzania. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa elimu, uwekezaji katika elimu unaendelea vizuri, na katika hotuba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI pamoja na Waziri wa Sekta ya Elimu, Sayansi na Teknolojia yalielezewa vizuri. Kwa hiyo hivyo sitaweza kuyarudia yote, lakini tuna mambo mapya ambayo yameshakuja, mfano mafunzo ya amali yatakayotolewa ni nyanja ya ufundi, yani Technical Secondary School kama ilivyo Tanga Technical School, Moshi Technical School na zingine kutaja kwa mfano chache. Na huu ni mwanzo mzuri wa ujenzi wa vyuo 64 vya VETA katika wilaya 64 ambazo zilikuwa hazina vyuo hivyo, na pamoja na baadhi ya mikoa ikiwemo mkoa wa Songwe. Chini ya uongozi wa serikali ya awamu ya sita, sio tu kwamba mikopo ya wanafunzi ya elimu ya juu imeongezwa, lakini pia kiasi cha fedha Anachopata mwanafunzi kimeongezeka. Na zaidi ya hapo sasa serikali imeanza kutoa mikopo hata kwa wanafunzi wanaosoma vyuo vya kati pamoja na vyuo vya elimu. Hadi Aprili 2024 jumla ya shilingi trilioni 1.98 zimetolewa kwa ajili ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu na vyuo vya kati. Na kadhalika, serikali imeondoa ada ya wanafunzi wa kidato cha 5 na 6 sambamba na kufuta ada ya mitihani. Aidha, serikali imeendelea kugharamia programu ya elimu ya msingi na elimu ya sekondari bila ada, ambapo jumla ya shilingi bilioni 766.1 zimetolewa. Hii ina maana gani? Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yuko kazini. Kati ya mambo ambayo ameyafanya na yatawekwa katika historia ni mageuzi haya, na mageuzi haya ni mageuzi makubwa, ni mageuzi magumu, na ni mageuzi yanayoweza kufanywa tu na kiongozi mwenye uthubutu na mwenye upendo na wananchi wake. Ni mageuzi ambayo kiongozi ameangalia maslahi ya vizazi vijavyo na akayapa kipaumbele. Kuna msemo ambao huwa unasemwa, a politician looks at the next election, but a statesman looks at the next generation. Na Mheshimiwa Spika, nimesema a statesman kwa lugha ya Kibibilia. Unaposema a statesman kwa lugha ya Kibibilia. Hivyo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan sio tu kwamba ni mwanasiasa shupavu, bali ni kiongozi jasiri, jasiri mwenye maono makuu ya kulijenga taifa analojali vizazi na vizazi. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa madini, katika kipindi cha awamu ya sita kumekuwa na mafanikio makubwa katika sekta ya madini, ikiwemo kuendelea kuongezeka kwa michango ya sekta ya madini kwenye pato la taifa kutoka asilimia 7.3 2021 hadi asilimia 9 2023, na kuongezeka kwa vituo vya ununuzi wa madini kutoka 61 mwaka 2021 2020 2021 hadi kufika vituo 100 kwa mwaka 2023 24, pamoja na kuanzishwa kwa soko jipya moja la madini, hivyo kufikia masoko 42. Aidha, serikali imenunua mitambo mitano ya uchorongaji kwa ajili ya wachimbaji wadogo wadogo inayotumika katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Vile vile serikali kupitia Benki Kuu ya Tanzania imeanzisha utaratibu wa kununua dhahabu kwa ajili ya akiba ya taifa, yani the National Gold Reserve, kwa lengo la kuimarisha akiba ya fedha za kigeni, kusaidia utekelezaji wa sera za kifedha. Kwa upande wa sekta ya viwanda, biashara na uwekezaji, Mheshimiwa Spika, sekta ya viwanda imepata mafanikio makubwa ikiwemo kuendelea na ulipaji wa fidia kwa wananchi wanaoishi katika miradi unganishi. Kwa mfano mradi wa Mchuchuma na Liganga, fidia yake ishalipwa, na kukamilisha maandalizi ya kuanza utekelezaji wa mradi wa magadi wa soda Engaruka, kufufua kiwanda cha Kilimanjaro Machines Tools Company KMTC, kufanya usanifu na kuendeleza utekelezaji wa vifaa tiba, utengenezaji wa vifaa tiba na kuvisambaza katika hospitali mbalimbali nchini, na kuchakata alizeti kwa kutumia teknolojia mpya na inayosaidia kupunguza uhaba wa mafuta ya kula, na kusimamia utekelezaji wa mfumo wa stakabadhi ghalani kwa uendeshaji wa maghala na meneja pamoja na dhamana za mazao mbalimbali. Kwa upande wa sekta ya maliasili na utalii, Mheshimiwa Spika, serikali pia imeendelea kutekeleza mikakati mbalimbali ya kutangaza utalii ndani na nje ya nchi, ikiwemo programu ya Tanzania The Royal Tour ili kuongeza mapato yatokanayo na utalii. The Royal Tour iliongeza mapato yatokanayo na utalii, na kutokana na mikakati hiyo idadi ya watalii imeongezeka kutoka milioni 1.8 kwa mwaka 2023 hadi kufikia milioni 1.8 kwa mwaka 2023 kutoka watalii 922,000. Kwa upande wa mawasiliano, serikali inatambua umuhimu wa sekta ya mawasiliano, na katika kuhakikisha hivyo serikali imeendelea na kutekeleza programu na majukumu mbalimbali. Na kwa kipindi cha miaka mitatu serikali ya awamu ya sita, mafanikio mbalimbali yamepatikana katika sekta hiyo, ikiwemo kuongeza operation ya anwani za makazi ambapo makazi takriban milioni 12,800,000 yamesajiliwa, na kuongeza wigo wa miundombinu ya mkongo wa taifa kwa mawasiliano kwa kujenga kilomita 3,000 na kufika jumla sasa ya kilomita 11,000 za mkongo wa taifa.
Kwa upande wa ardhi, serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan imeendelea kutenga fedha kwa ajili ya kuongeza kasi ya upangaji, upimaji na umilikishaji wa ardhi, ambapo hatua mbalimbali zinachukuliwa na kazi hii inaendelea kwa kasi. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa utawala bora, ulinzi na usalama, serikali ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan imeendelea kuimarisha mifumo ya utoaji haki ikijumuisha ujenzi wa miundombinu na kuimarisha matumizi ya TEHAMA katika uendeshaji wa mashauri ya mahakama. Aidha, kutokana na umahiri wa serikali katika kujali haki za binadamu na kuheshimu utawala wa sheria hapa nchini Tanzania, Tanzania imefanikiwa kuwa mwenyeji wa mikutano ya kimataifa ya masuala haya ikiwemo kikao cha 77 cha Kamisheni ya Afrika ya Haki za Binadamu na Watu pamoja na mkutano wa mawaziri wa sheria wa nchi za Jumuiya ya Madola. Vile vile katika jitihada za kukuza na kuimarisha demokrasia hapa nchini, Bunge lako tukufu limetunga sheria ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ya mwaka 2024 na sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge, madiwani ya mwaka 2023 pamoja na kufanya marekebisho ya sheria ya vyama vya siasa sura 258. Kwa upande wa michezo, sanaa na burudani, serikali inatambua umuhimu wa michezo kwa vijana, na kwa kuzingatia hilo serikali inaendelea kuwaunganisha wasanii wa Tanzania na soko la kimataifa, na serikali ya awamu ya sita imeendelea kujenga misingi ya uibuaji na utengenezaji wa vipaji kuanzia mashuleni, ambayo sasa imesaidia kuongeza ajira kwa vijana. Kufuatia hatua hiyo, uendelezaji wa vipaji imewezesha timu yetu ya taifa ya mpira wa miguu Taifa Stars kushiriki mashindano ya Kombe la Mataifa ya Afrika, yani AFCON. Na Mheshimiwa Spika, kufuatia jitihada za makusudi za mama katika kuimarisha sekta ya michezo, Tanzania itakuwa mwenyeji wa michuano ya Kombe la AFCON mwaka 2027 na kwa kushirikiana na Uganda pamoja na Kenya, nipende kuhakikishia kuwa serikali imejipanga vyema kuendelea na maandalizi. Mheshimiwa Spika, maandalizi ya timu yanahitaji uwepo wa viwanja bora. Serikali imejiandaa kujenga viwanja vipya na kukarabati baadhi ya viwanja vilivyopo. Kuhusu ubora wa eneo la kuchezea, yani pitch, kwenye viwanja mbalimbali, tayari serikali ilitunga sheria ya kutoa msamaha wa uingizaji wa nyasi bandia kwa ajili ya nyasi pamoja na vifaa vyake. Mheshimiwa Spika, napenda kulifahamisha bunge lako tukufu kuwa msimu ujao wa ligi kuu tutaanza kutumia VAR ili kuhakikisha matokeo yanayopatikana uwanjani yanakuwa ya haki. Tuna timu zimezidi msimu mmoja penalti 10 zikifungwa zenyewe magoli yanakataliwa. Na ili tuwe na VAR za kutosha, Mheshimiwa Spika, viwanja vyote viwe na VAR. Naleta pendekezo la msamaha kwenye uingizaji wa mashine za VAR na vifaa vyake, na mambo haya yanawezekana. Mheshimiwa Spika, maslahi ya watumishi wa umma pamoja watumishi pamoja na wastaafu. Mheshimiwa Spika, serikali imeendelea kuhakikisha kuwa malimbikizo ya mishahara na yasiyo ya kimshahara ya watumishi wa umma yanalipwa kwa wakati. Katika kipindi cha miaka mitatu ya serikali ya awamu ya sita, jumla ya shilingi bilioni 98.63 zimelipwa kama malimbikizo mbalimbali kwa watumishi wa umma. Aidha, katika kipindi hicho serikali imelipa jumla ya shilingi bilioni 160.04 kwa ajili ya kugharamia upandishwaji vyeo kwa watumishi wa umma wapatao zaidi ya 126,000 katika kada mbalimbali. Hata hivyo, kumekuwepo na kilio kikubwa kutoka kwa wastaafu kuhusu kikokotoo, kama asemavyo naibu waziri wa fedha Mheshimiwa Chande, kuwa mara zote mtoto akilia mama huwa anajua analilia nini. Kwa kutumia sauti, mtoto akilia atasema hapo ameshiba sana. Mtoto akilia anasema hapo ana usingizi. Mtoto akilia sana anasema hapo ana njaa. Mtoto akilia sana anasema hapo nguo tu zimembana, au akilia sana anasema huyo anaumwa. Serikali yetu sikivu inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan imesikia kilio cha watumishi wa nchi hii, imefanyia kazi swala la maslahi ya wastaafu wetu. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameelekeza kuongezwa kwa malipo ya mkupuo yaliyokuwa yanatolewa kwa watumishi wetu wa umma kwa wale waliokuwa wanapokea asilimia 33 iliyopo sasa hadi kufikia asilimia 40 kwa kundi la watumishi walioshushwa kutoka asilimia 50 hapo awali. Vile vile Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameelekeza, Mheshimiwa Spika, naomba kurudia. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameelekeza kuongezwa kwa malipo yanayotolewa kwa mkupuo kwa watumishi walioshushwa kutoka asilimia 40 hapo awali, asilimia 50 hapo awali na kufikia asilimia 33. Sasa watapokea asilimia 40. Na wale waliokuwa wakipokea asilimia 25 hapo awali na kuongezewa kufikia asilimia 35, 33, sasa watapandishwa mpaka kufikia asilimia 35 kuanzia mwaka wa fedha huu. Na wale wote walioathirika na mabadiliko yaliyojitokeza watakuwa sehemu ya mabadiliko haya. Mheshimiwa Spika, serikali itaendelea kuliangalia kwa ukaribu jambo la maslahi ya wastaafu kwa kuzingatia tathmini na uhai na uendelevu, tathmini ya uhai na uendelevu wa mifuko yetu. Mheshimiwa Spika, kuimarisha upatikanaji wa fedha za kigeni. Mheshimiwa Spika, kama ilivyokuwa kwa nchi nyingi duniani, nchi yetu pia ilikabiliwa na changamoto za upungufu wa fedha za kigeni kwa mwaka 2023-2024. Changamoto hii imesababishwa na mambo mbalimbali ikiwemo athari za Uviko 19 pamoja na mambo mengine yanayoendelea Ulaya Mashariki. Mheshimiwa Spika, katika kukabiliana na changamoto hizo, changamoto nyingi duniani, changamoto nyingi hapa nchini zikiwemo na nchi kubwa zimepita katika changamoto hii. Serikali imefanikiwa kukabiliana nayo kwa kushirikiana na sekta binafsi pamoja na washirika wa maendeleo ili kuendelea kuwa na akiba ya kutosha ya fedha za kigeni. Hadi Machi 2024 akiba yetu ya fedha ya kigeni ni dola za Kimarekani bilioni 5.3, kiasi ambacho kinakidhi uingizaji wa bidhaa na huduma kutoka nje kwa zaidi ya miezi 4.4. Mheshimiwa Spika, pamoja na sababu nilizozitaja hapo awali, lakini sisi wenyewe wa Tanzania tunalikuza tatizo hili la upungufu wa dola kwa baadhi ya watu kudai malipo au kufanya malipo ya bidhaa na huduma zinazotolewa ndani ya nchi kwa kutumia fedha ya kigeni, yani dola. Na hii kwa lugha ya kitaalamu inaitwa dollarization. Taasisi ipo Tanzania na pengine hata taasisi ya serikali inamuuzia huduma Mtanzania na inamwambia alipe kwa dola. Taasisi zingine zinataka Mtanzania alipe ada kwa dola, alipe kodi ya nyumba kwa dola, ama vibali vya kazi ama leseni kwa dola na kadhalika, kila kitu kingine ambacho kinaweza kupatikana kwa shilingi kama leseni kwa dola. Tunawafanya Watanzania wahangaike kuitafuta fedha ya kigeni kununua huduma zinazotolewa ndani ya nchi yao, badala ya kuwafanya wageni wahangaike kuitafuta shilingi ya Kitanzania wanapotaka kupata huduma ndani ya nchi. Jambo hili linasababisha kuongezeka kwa mahitaji yasiyo ya lazima ya fedha za kigeni na kuwanyima fursa wanaohitaji fedha za kigeni kwa ajili ya kulipia bidhaa ama huduma muhimu kutoka nje. Kitendo cha kuuza bidhaa au huduma ndani kwa kutumia fedha za kigeni ni kosa kwa mujibu wa kifungu cha 26 cha sheria ya Benki Kuu ya mwaka 2006 ambacho kinabainisha kwamba shilingi ya Tanzania ndiyo fedha pekee ya malipo ndani ya nchi. Mheshimiwa Spika, kuanzia tarehe 1 Julai mwaka 2024 naelekeza wadau wote wa ndani na taasisi za umma, wafanyabiashara, asasi za kiraia na mashirika ya kimataifa na watu wote waliopo nchini Tanzania wenye tabia ya kuweka bei kwa huduma ama kuuza bidhaa kwa fedha za kigeni kuacha mara moja, na mwongozo wake utatolewa. Mheshimiwa Spika, mwongozo wake utatolewa ili jambo hili liweze kufanyika kwa ufanisi bila kusababisha matatizo na bila kuleta taharuki. Hata mgeni akija na fedha ya kigeni ni vyema akaibadilisha kuwa fedha ya Kitanzania ili aweze kupata huduma.
Tutafanya kila malipo kwa fedha, tunapofanya kila malipo kwa fedha ya kigeni tunasababisha shilingi ikose thamani. Tunasababisha dola iwe na thamani kubwa ndani ya nchi yetu. Mheshimiwa Spika, nawahimiza Watanzania wenzangu na wadau wote mliopo nchini kuacha kununua ama kulipa vitu vilivyomo kwenye nchi yetu kwa fedha za kigeni, hususan vifaa vya kielektroniki, ada za shule, chuo, kodi za nyumba, viwanja, bidhaa ama huduma mbalimbali, kwa kuwa ni haki yetu kisheria kulipa bidhaa hizo kwa kutumia fedha yetu ya Kitanzania. Endapo una fedha za kigeni unatakiwa uzibadilishe, na hivyo ndivyo mataifa mengine wanavyofanya. Naendelea kuelekeza Benki Kuu pamoja na vyombo vingine kuliratibu jambo hili ili liweze kufanyika kwa ufanisi. Mheshimiwa Spika, pamoja na hatua ambazo zinachukuliwa, napenda kuwakumbusha wananchi wote kuwa suluhisho la kudumu katika kuimarisha thamani ya sarafu yetu ni kuongeza uzalishaji na ubora wa bidhaa zetu na huduma tunazozitoa nje ya nchi. Ikumbukwe kuwa thamani ya sarafu yetu ni kielelezo cha uwezo wa uchumi wetu wa kukidhi mahitaji yake ya msingi, ikiwemo kulipa mahitaji ambayo hayana budi kuagizwa kutoka nje ya nchi. Mheshimiwa Spika, na tutaendelea kutekeleza programu ambayo imeshapitishwa na serikali ya kuongeza fedha za kigeni. Kwa upande wa maendeleo ya sekta ya fedha, sekta ya fedha imeendelea kukua, ambapo utafiti wa Finscope wa mwaka 2023 unaonyesha kuwa asilimia 76 ya Watanzania sasa wanatumia huduma rasmi za kifedha ikilinganishwa na asilimia 65 hapo mwaka 2017. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa matumizi ya mifumo ya malipo ya kidigitali, serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan ina lengo mahususi la kupandisha hadhi uchumi wa nchi yetu ili kuwa uchumi wa kidigitali. Mojawapo ya hatua kubwa zinazochukuliwa ni kuhakikisha tunakuwa na mifumo madhubuti ya kidigitali inayotuwezesha wananchi kufanya malipo kwa urahisi popote walipo na kwa gharama nafuu. Katika kutekeleza hiyo, serikali kupitia Benki Kuu ya Tanzania iliunda na kuzindua mfumo wa malipo wa papo kwa papo, yani TIPS, katika mwaka 2023 2024. Lengo lake ilikuwa ni kufanikisha gharama ziwe nafuu za kufanya hatua hizo za kulipa kwa kutumia kidigitali. Watumiaji wa mitandao ya kielektroniki wa kutuma na kupokea walifika zaidi ya milioni 51.7 kwa mwaka 2023 baada ya mageuzi hayo. Mheshimiwa Spika, kumekuwa pia na ongezeko la mashine za kituo cha mauzo kufikia 8652 ambako imefanya miamala zaidi ya milioni 9.9 yenye thamani ya trilioni 1.922. Mheshimiwa Spika, kumekuwepo na changamoto ya watu kushindwa kufanya miamala kwa kisingizio cha mitandao kwamba mitandao iko chini. Hata hivyo, matumizi ya mifumo ya kielektroniki katika kufanya miamala yameendelea kuboreshwa, ambapo sasa unaweza kutumia simu yako ya kulipia huduma popote pale ulipo kwa kutumia mfumo wa lipa namba ambao hauhitaji kuwa na mtandao wa internet. Hivyo napenda nitoe rai kwa Watanzania wote kujiunga na mfumo huo ili walipa namba ili kurahisisha ufanyaji wa miamala kiganjani. Hii itatuwezesha kwenda kwenye uchumi wa kidijitali, kwenda kwenye cashless economy, Mheshimiwa Spika, ambao bunge lako tukufu limesisitiza sana. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa masuala ya muungano, Mheshimiwa Spika, ili kuendeleza ustawi wa Tanzania na kukuza uchumi wa nchi yetu, umoja wa kitaifa, amani, mshikamano na undugu ni jambo muhimu sana. Serikali inatambua kuwa muungano wetu ndio utaifa wetu, na bila Tanzania bara hakuna taifa linaitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Vivyo hivyo, bila Zanzibar hakuna taifa linaitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndio utambulisho wetu. Mheshimiwa Spika, zaidi ya hayo yote, sasa muungano umepiga hatua kutoka kwenye karatasi na kwenye mchanga uliofanyika kama kielelezo, kama ishara wakati wa muungano, na kwenda kwenye muungano wa damu. Sasa Watanzania wameoleana kabila kwa kabila, na hakuna hata kabila moja ambalo watu wake hawajaoleana na kabila lingine, wala hakuna upande mmoja wa muungano ambao watu wake hawajaoleana na upande mwingine wa muungano. Mheshimiwa Spika, sasa kumezuka baadhi ya wanasiasa kwa sababu za kufilisika tu kisiasa na kutotambua unyeti wa swala hili, wamekuwa wakitoa lugha zinazopandikiza chuki dhidi ya Watanzania wa pande hizi za Muungano. Sote tumeshuhudia lugha za kibaguzi zikitolewa na baadhi ya viongozi wa vyama vya siasa ambazo zinahatarisha muungano wetu. Kauli hizi zikiachwa bila kukemewa na kila mmoja wetu, zina uelekeo wa kuvunja muungano wetu na zinatishia kuvunja utaifa wetu na undugu wetu. Tukumbuke hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alisema kuwa dhambi ya ubaguzi ni kama dhambi ya kula nyama ya mtu, ukila mara moja hauiachi. Tutakapomaliza kubaguana kwa misingi ya muungano, na baada ya hapo tutahamua kubaguana kikabila, tutachomeana vibanda vyetu, tutanyang'anyana viwanja, tutafukuzana na tutafukuziana mifugo, tutauvunja utaifa wetu. Tukatae ajenda hizo na tuwakatae wale wanaotupeleka katika njia hiyo. Tuzikatae wote ajenda za viongozi wabaguzi hao waliofilisika kisera. Hawana ajenda inayoweza kuwapa uhalali kwa Watanzania mpaka watoe lugha za kibaguzi. Lugha hizo ni za ovyo kabisa na za aibu kutolewa na kiongozi yeyote wa chama cha siasa chenye usajili wa kudumu. Ikumbukwe kuwa hata vyama vyetu vya siasa vilivyosajiliwa vimesajiliwa kwa sharti la lazima kuwa vimeungwa mkono na pande zote za muungano. Mheshimiwa Spika, inawezekana wenzetu hawa kwa tamaa ya madaraka hawajatilia maanani swala hili. Viongozi hao wanafikiria kuwa lugha hizo zinahatarisha muungano na zinazohatarisha muungano zinawapa umaarufu ama zinawapa uhalali kwa wapiga kura wao. Mheshimiwa Spika, kuligawa taifa kwa ajili ya kufanikisha ajenda tu ya kisiasa ni jambo la hatari kwa nchi yetu. Ndugu zangu wa Tanzania na viongozi wote wa kisiasa wa vyama vyote wanaotaka kuligawa taifa letu kwa maslahi mepesi, ambao wanatafuta uhalali wa kisiasa kwa ubaguzi wa Tanzania, watu wa aina hiyo hawastahili na hawafai kabisa. Mheshimiwa Spika, narejea tena kwa wanasiasa wanaotafuta uhalali wa kisiasa kwa misingi ya ukabila, Utanganyika ama Uzanzibari, ni wanasiasa waliofilisika kisera na hawafai kabisa kabisa. Jambo hili ni la hatari na linatakiwa likataliwe na kila Mtanzania. Mheshimiwa Spika, vyombo na mamlaka zote zinazohusika zitoe onyo kali kwenye kauli hizi na zichukue hatua pale ambapo mambo haya yatajirudia. Tutaulinda muungano kwa gharama yeyote, tutailinda nchi yetu kwa gharama yeyote, na serikali haitatoa nafasi kwa yeyote mwenye chokochoko kama hizo kufanikisha ajenda zake za ovyo za aina hii. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa usalama barabarani, Mheshimiwa Spika, takwimu zetu za ajali zinazotokana na vyombo vya moto zinaashiria hatari kubwa sana kwa uchumi wetu. Watanzania wengi bado hatuheshimu sheria za barabarani. Hatuna nidhamu na matumizi ya vyombo vya moto pamoja na alama za barabarani. Madhara yake tunapoteza nguvu kazi kubwa sana, Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, wakati mwingine kwa uzembe unaoweza kuepukika, tunapoteza nguvu kazi ya nchi yetu, tunapoteza watu wanaotegemewa. Katika kipindi cha miaka mitano, yani kutokea mwaka 2019 hadi 2024, ajali za barabarani ni 10,093, ambapo vimetugharimu vifo 7,639 na majeruhi 12,663, na miongoni mwao wamepata ulemavu wa kudumu. Mheshimiwa Spika, hebu fikiria magari binafsi ajali 3,250, vifo 2,090, majeruhi 3,177. Hebu fikiria mabasi ajali 790, vifo 782, majeruhi 2,008. Hebu fikiria daladala ajali 820, vifo 777, majeruhi 1,800. Mheshimiwa Spika, hebu fikiria taksi ajali 93, vifo 97, majeruhi 73. Mheshimiwa Spika, na jambo hili lilisababisha nikakosa kazi nikiwa waziri wa mambo ya ndani. Ni idadi kubwa mno hii. Hii ni idadi inayotuondolea nguvu kazi ya taifa. Ilivyo sasa, wengi wetu huona usumbufu wakati mwingine mpaka tunaweka chuki na uadui tunapokumbushwa na jeshi la usalama na jeshi la polisi tunapokuwa barabarani. Tunavunja sana sheria, Mheshimiwa Spika. Wakati mwingine hata magari ya serikali yanafanya hivyo hivyo, na wakati mwingine tunawagonga waenda kwa miguu. Mheshimiwa Spika, ni wakati sasa jambo hili likaazimiwa na jamii nzima, lisiwe jambo la askari polisi, ni jambo ambalo linatumalizia nguvu kazi yetu. Hatuwezi kuendelea kushuhudia nguvu kazi yetu ikipukutika kirahisi namna hiyo. Askari barabarani, msiwe hata na huruma hata kidogo kwa wazembe wote wanaokiuka sheria katika magari yenye namba zozote, hata yale ambayo yana usajili wa namba za serikali. Mheshimiwa Spika, kama sheria zetu ni rafiki sana, tuyaondoe makosa haya ya ajali barabarani kwenye traffic case, tuyapeleke kwenye makosa makubwa zaidi, ikiwepo hata makosa ya kuua bila kukusudia makosa ya kuua, kwa sababu anayeua kwa risasi na anayeendesha mwendo kasi anajua mwisho wake ni kuwaua abiria aliyowabeba. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa sheria za ununuzi wa umma, utakumbuka bunge lako tukufu lilipitisha sheria upya ya ununuzi, sheria namba 10 ya mwaka 2023. Moja ya maboresho hayo ni pamoja na ukomo wa upendeleo kwa bidhaa zinazochimbwa au kuzalishwa ndani ya nchi, ambapo tumepeleka sasa 15%. Hivyo zabuni zote zinazohusu bidhaa ama kandarasi ama huduma ambazo thamani yake inazidi shilingi bilioni 50 zimewekwa kwa ajili ya wazawa. Mheshimiwa Spika, kanuni za ununuzi wa umma wa mwaka 2024 zimeweka masharti mahususi na ya kipekee yatakayotumia wauzaji wa bidhaa na wakandarasi na watoa huduma wa ndani ili kuweza kuhakikisha tunarahisisha masharti yale yaliyokuwa yanatukwamisha. Kwa zabuni ambazo kampuni za kigeni zitaruhusiwa kushiriki, kanuni mpya za ununuzi wa umma pia zimetoa upendeleo maalum kwa kampuni ya kigeni ambayo itatoa mikataba midogo, yani subcontracts, kwa kampuni ndogo za ndani. Katika zabuni hizo, kanuni mpya za ununuzi wa umma zimeweka masharti ya taasisi nunuzi kulipa moja kwa moja kwa kampuni ya ndani malipo ya mkataba mdogo ulioingiwa baina ya kampuni pamoja na kampuni ya kigeni. Mheshimiwa Spika, katika eneo hili sheria mpya ya manunuzi ya umma imeruhusu watu wa kampuni binafsi za ndani kuingia katika ushirika na makampuni ya nje ili kuweza kukuza ujuzi wa makampuni ya ndani. Endapo ushirika utakaoanzishwa utahusisha makampuni ya kigeni, sheria imeelekeza kuwa kampuni ya ndani itakuwa ndiyo kampuni inayoongoza, inaweza na yenyewe ikawa ndiyo kampuni inayoongoza katika mradi husika. Hatua hii inatarajia kuleta mageuzi makubwa ikiwemo kujenga uwezo wa makampuni ya ndani ili kuwa sawa na nchi nyingine ambazo zimejenga uwezo wa makandarasi wao. Mheshimiwa Spika, ni sheria imeruhusu wazawa kupata kazi kubwa ama kutoa subcontract kwa wageni. Msione uoga kuwapa kazi kubwa wazawa, kwa sababu wao ndio wenye utajiri wa nchi hii, na hata mbuyu ulianza kama mchicha. Kwa hiyo itakuwa jambo la kusikitisha sana endapo tutamwangusha Mheshimiwa Rais ambaye ametoa fursa kwa Watanzania kujenga uwezo wa kiuchumi ndani ya nchi yao. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa ushiriki wa wazawa katika shughuli za kiuchumi, nimeelezea serikali imeweka kiasi kikubwa cha fedha kutekeleza miradi ya maendeleo. Bado sehemu kubwa ya fedha hizo zitaenda kwa wazawa na hivyo kujenga uchumi mkubwa, na huu ni mkakati wa kujenga uchumi wa ndani ya nchi. Kwa upande wa mabadiliko ya tabia nchi, mabadiliko ya tabia nchi yameendelea kuleta athari za kijamii na kiuchumi, na hivyo hivi karibuni tumeshuhudia mafuriko yaliyosababisha uharibifu mkubwa, na hili ni moja ya jambo ambalo tumeliweka kwenye kipaumbele katika bajeti yetu. Mheshimiwa Spika, mwenendo wa deni la serikali. Mheshimiwa Spika, hadi kufikia Machi 2024 deni la serikali lilifikia takriban bilioni 90,091. Kati ya kiasi hicho deni la nje ni shilingi bilioni 60,000 na deni la ndani ni takriban bilioni 30,000. Mheshimiwa Spika, kumekuwa na mjadala mkubwa kuhusu deni la serikali ambalo mara nyingi Limepotoshwa na mara nyingi limetumika kisiasa. Mara kwa mara tunajadili ongezeko la deni bila kutaja sababu zake na bila kutaja limetumika wapi, fedha hizo zimetumika wapi. Mheshimiwa Spika, ni kweli deni limeongezeka, lakini vizuri tukajielekeza kwenye sababu za kuongezeka kwa deni na fedha zimetumika wapi. Tujadiliane kuhusu fedha zimetumika wapi. Ongezeko la deni letu la taifa limegawanyika katika sababu kadhaa za misingi kabisa kabisa za kimaendeleo. Kwanza, tumepokea fedha za mikopo ya zamani pamoja na mikopo mipya. Fedha hizo zimeelekezwa kwenye miradi ya kimaendeleo yenye manufaa makubwa kwa taifa letu, ikiwa ni pamoja na ujenzi wa miundombinu ya barabara, reli ya kisasa, viwanja vya ndege pamoja na miradi ya umeme. Mheshimiwa Spika, sababu ya pili ambayo imesababisha deni kuongezeka ni kupungua kwa thamani ya shilingi dhidi ya dola ya Kimarekani ambayo imechangiwa na sababu za kuyumba kwa uchumi wa dunia. Kuanzia tarehe 31 Machi 2021 hadi Machi 2024, thamani ya shilingi dhidi ya dola imeshuka kutoka 2300 hadi 2500 ambayo ni sawa na asilimia 11.24. Mheshimiwa Spika, kwa sababu madeni yanalipwa na madeni yanapimwa kwa exchange rate ya sasa, hii imesababisha bila mkopo wowote deni limeongezeka kwa zaidi ya shilingi bilioni 5,000, zaidi ya trilioni 5 zimetokana na kuchafuka kwa uchumi wa dunia ambao umesababisha exchange rate kubadilika. Tatu, Mheshimiwa Spika, ongezeko la deni letu limesababishwa pia na kutoa hati fungani maalum yenye shilingi trilioni 2.17 ambazo tulizitoa kwa ajili ya kulipa mifuko ya hifadhi ya jamii kwa watumishi wa umma. Mheshimiwa Spika, huu ni uamuzi sahihi kwa sababu wazee wetu wale walishafanya kazi na walikuwa wanahangaika kupata malipo yao. Kwa hiyo tumebadilisha madeni ya Watanzania, wazee wetu ambao walishafanya kazi na kuwapa hati fungani. Huu si mkopo mpya, lakini kwa kuwa ni hati fungani imeonekana kwenye deni mpya kwamba deni limeongezeka. Kwa muktadha huo, ni muhimu kuelewa sababu za kuongezeka kwa deni, na hizo ni baadhi ya sababu ambazo nimezitaja. Mheshimiwa Spika, kipindi cha serikali ya awamu ya sita tumekopa jumla ya shilingi bilioni 17,000 kutoka vyanzo vya nje kwa lengo la kugharamia miradi. Tumekopa na hizi zimeongeza deni. Tunatakiwa tujadiliane kama mradi tuliofanya, kwa wale wanaopinga waone kama haukuwa na maana. Moja ya fedha ambazo tumepeleka kwenye mkopo huyo, bilioni 17,000 tumepeleka kwenye mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR, vipande mbalimbali, manunuzi ya mabehewa. Mikoa itakayonufaika na miradi hii ni kama ambavyo mmeona, hii ni reli ambayo ni uti wa mgongo kwa taifa letu, kuanzia Dar es Salaam mpaka Kigoma na Mwanza na nchi za jirani. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa sekta ya ujenzi tumetumia bilioni 4164. Fedha hizo zimeelekezwa, tulizozikopa zimeelekezwa kwenye miundombinu bilioni 4000, hizi ni trilioni 4.164. Fedha hizo zimepelekwa kwenye ujenzi wa miundombinu ya barabara. Mheshimiwa Spika, huu ni ufunguzi wa matatizo ambayo yalikuwa yanajitokeza kwenye upande wa ujenzi wa barabara. Na tumepata ujenzi, mradi mwingine wa viwanja vya ndege, miradi hiyo ikiwa na thamani ya dola za Kimarekani bilioni 2.8 sawa na shilingi za Kitanzania trilioni 7.37, ikijumuisha mkopo nafuu kutoka Benki ya Maendeleo ya Afrika ambao sasa tunauelekeza kwenye ujenzi wa uwanja wa ndege wa Msalato. Hili ni jambo lenye busara. Mheshimiwa Spika, fedha zingine zimeenda kwenye ujenzi wa barabara za mabasi ya BRT, awamu ya pili ya Kariakoo Mbagala, awamu ya tatu ya Gongo la Mboto, barabara za mzunguko hapa Dodoma, barabara ya Mnivata Masasi Newala, barabara ya Tanzania kwenda kuunganisha na Burundi, barabara ya Kasulu Manyovu, barabara ya kikanda ya Bagamoyo Horohoro, barabara ya Malagarasi Ilunde Uvinza Kazilambwa Chagu Kasekeseke Ikola Karema, barabara ya Kahama Bulyanhulu Kakola, barabara ya Rusahunga Punga Rusumo, barabara ya Mtwara Mingoyo Masasi, Rutikira Songea, Iringa Msembe, barabara ya pamoja na daraja la ujenzi wa Jangwani. Mheshimiwa Spika, kwa wale ambao wamezoea kupita kwenye barabara nzuri wanaweza wasione umuhimu wa kukopa na kuwajengea barabara nzuri wa Tanzania hawa ambao hawajawahi kuonja barabara za lami. Mheshimiwa Spika, hivyo hivyo tulichukua takriban trilioni 4, dola bilioni 4,000 ambazo zilielekezwa kwenye miundombinu, sehemu yake ikiwa ni fedha za Uviko. Sehemu hizo, fedha hizo zimejenga madarasa nchi nzima, hakuna wilaya ambayo haikuguswa. Na hii imetoa watoto waliokuwa wanasomea chini ya miti na imewatengenezea mazingira bora watoto wetu ya kusomea, hii ikiwa ni kwa nchi nzima. Bilioni 2427 zilielekezwa kwenye miradi ya elimu, ikiwemo miradi ya maboresho ya elimu ya juu, mageuzi ya kiuchumi ambayo imeelekezwa kwenye vyuo vikuu, na hivi vyote vimeenda kwenye mikoa ambayo hata haikuwahi kuwa na vyuo vikuu. Kwa upande wa sekta ya maji, shilingi bilioni 1000, yani trilioni 1 zilielekezwa kwenye miradi ya maji. Miradi hiyo inajumuisha mradi wa maji safi na usafi wa mazingira vijijini ambao umeenda katika maeneo mengi yote kwa Tanzania bara pamoja na Zanzibar. Mheshimiwa Spika, katika juhudi za kuimarisha miundombinu nchini, shilingi bilioni 2000 kwa upande wa nishati, bilioni 2051 zilielekezwa kutekeleza miradi mbalimbali ya nishati. Hii imesaidia katika kuhakikisha vijiji vingi vinapata umeme, vijiji vingi vinapata umeme ulio imara, ambao baadhi ya fedha zimeenda kwenye stabilization ya grid. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa kilimo, shilingi bilioni 1379 zimeelekezwa katika mikoa yote ya Tanzania bara na Zanzibar, ikiwemo mradi wa Tanzania Food Systems Resilience Program and Agricultural Input Support Project ambao inalenga uzalishaji na usalama wa chakula. Hii itatutoa kwenye mnyororo wa umaskini. Mheshimiwa Spika, Watanzania wasitiwe hofu kwenye masuala haya ya deni. Wataalamu wa kukagua masuala ya madeni, kampuni ya Moody's pamoja na Fitch Ratings ambazo zimeifanyia rating, zimeifanyia tathmini nchi yetu, zimesema kwamba nchi yetu bado iko imara kwa nchi zote za Afrika Mashariki pamoja na nchi za SADC, ambapo Tanzania ilipata B2, ilipanda kutoka B2 na kwenda daraja la B1 positive ikiwa na stable outlook. Daraja hili ni la juu sana na inaongoza kwa nchi zote hizi za Afrika Mashariki pamoja na za SADC. Mheshimiwa Spika, sasa niende katika mkakati katika mwenendo wa mapato. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa mwenendo wa mapato, tumeweka mchanganuo ambao mapato yaliyokusanywa katika mwaka wa fedha uliopita yalifika trilioni 21.31 sawa na asilimia 79.7. Mapato yasiyo ya kikodi yalifika asilimia trilioni 1.91 sawa na asilimia 54. Mapato yaliyokusanywa na mamlaka za serikali ya mitaa yalifika bilioni 931 sawa na asilimia 81. Misaada na mikopo yalifika trilioni 4.93 sawa na asilimia 90. Mikopo ya kibiashara ilikuwa trilioni 4.61 sawa na asilimia 84.8 ya lengo, na mikopo ya kibiashara ilikuwa trilioni 1.56 sawa na asilimia 35. Kwa upande wa matumizi ni kama ambavyo nimetoka kufafanua katika baadhi ya maeneo, na Mheshimiwa Spika, naomba taarifa yangu yote iingie kwenye kumbukumbu rasmi za Bunge. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa mikakati ya kuongeza mapato. Katika kuongeza wigo wa mapato, serikali inaendelea kuboresha vyanzo vya mapato kwa kuhakikisha vinaakisi misingi ya ukusanyaji wa mapato. Aidha, utoaji wa elimu kwa umma kuhusu ulipaji kodi utakuwa endelevu ili kuweza kuongeza kulipa kodi kwa hiari. Katika kurahisisha ulipaji kodi, ada na tozo mbalimbali na kuongeza uhiari wa kulipa wa kodi ya serikali, serikali inaendelea kufanya maboresho ya mifumo na taasisi zenye sura ya utoaji wa huduma kwa pamoja ili kutoa ankara jumuishi ya malipo ili kuhakikisha kwamba tunapunguza usumbufu wakati wa kulipa na kunufaika na matumizi ya tehama. Mheshimiwa Spika, hata hivyo kumekuwa na tabia ya baadhi ya wafanyabiashara kukwepa kulipa kodi kwa kutumia mbinu mbalimbali. Jambo hili linasikitisha na naomba nimnukuu Mheshimiwa Rais kama alivyosema wakati alipozungumza katika Baraza la Idi mwezi Aprili 2024 4, naomba ninukuu. Inasikitisha kuona kwamba baadhi ya wafanyabiashara wanatumia mbinu mbalimbali kukimbia kulipa kodi. Hawatoi risiti wanapouza au wakitoa risiti wanatoa risiti zenye mapungufu. Na wanunuzi wa bidhaa nao hawadai risiti wanaponunua bidhaa au wanaponunua huduma. Naomba mniruhusu nitumie jukwaa hili kusema kwamba ulipaji wa kodi ni jambo la halali kidini. Mwenyezi Mungu ametuwekea mfumo madhubuti wa kiuchumi unaoeleza namna ya Bait al-Mal au hazina ya serikali zinavyopaswa kukusanywa kodi ili ziwe na uwezo wa kuwahudumia wananchi wake. Mwisho wa kunukuu. Mwisho wa kunukuu. Nitumie fursa hii kuwakemea vikali wale wenye tabia hizo ambazo wanaikosesha serikali mapato inayostahili kuyapata. Mheshimiwa Spika, katika kuhakikisha kuwa malengo ya ukusanyaji wa mapato ya serikali yanafikiwa, nizielekeze taasisi zilizopewa dhamana ya kukusanya mapato ya serikali kuhakikisha mapato yanakusanywa kupitia mfumo rasmi na kodi stahiki inayopaswa kulipwa kwa mujibu wa sheria kama alivyosisitiza Mheshimiwa Rais. Na nukuu, ahadi yangu kwa Watanzania ni kuendelea kusimamia haki kwenye ukusanyaji wa kodi, kuboresha mifumo na kuleta wepesi katika ulipaji na ukusanyaji wa kodi na kuhakikisha kuwa kodi inayokusanywa inatumika ipasavyo kwa manufaa ya wananchi. Mwisho wa kunukuu. Hata hivyo, nawaomba waheshimiwa wabunge na Watanzania wote kwa ujumla muunge mkono jitihada za Mheshimiwa Rais katika kulipa kodi kwa sababu kulipa kodi bila shuruti, kwa sababu kodi ndiyo maendeleo yetu. Mheshimiwa Spika, kufuatia mvua za El Nino zilizonyesha hapa nchini Septemba mwaka 2023 pamoja na kimbunga Hidaya, barabara zetu zimeharibika sana. Mheshimiwa Spika, barabara 68 zilizokuwa zimejifunga, barabara zilikuwa zimejifunga, barabara 106 zilikuwa hazipitiki kwa shida na barabara 168 ziliathirika, lakini kwa sasa zimeendelea kupitika kwa muda. Mheshimiwa Spika, maeneo yaliyoathirika katika barabara hizo yanakadiriwa kufikia kilomita 528. Aidha, madaraja na makarabati yapatayo 189 yalikuwa pia yamekatika na mengine yameharibika vibaya. Tathmini iliyofanywa inaonyesha gharama ya kurejesha miundombinu hiyo ni shilingi trilioni 1.07. Kati ya fedha hizo, shilingi bilioni 728 ni kwa ajili ya kufanya matengenezo ya kurejesha miundombinu ya barabara ili zirudi katika hali yake, na shilingi bilioni 158 ni kwa ajili ya matengenezo ya dharura ili barabara hizo ziweze kupitika. Aidha, shilingi bilioni 184.14 ni kwa ajili ya kurejesha miundombinu iliyoathiriwa na kimbunga Hidaya. Mahitaji hayo kurejesha miundombinu iliyoharibika ili iwe katika hali yake ya kawaida kwenye bajeti ya mwaka 2023/2024 hayakuwepo. Mheshimiwa Spika, bunge lako tukufu, tunaliomba bunge lako tukufu liangalie uwezekano wa kutupitishia mapendekezo ili tuwe na mfuko kwenye mfuko serikalini kwa ajili ya majanga, kujiandaa na majanga vipindi vijavyo. Mheshimiwa Spika, napendekeza kurekebisha sheria ya mfuko wa dharura, yani the contingency fund, ili uwe na sifa za mfuko maalum kwa ajili ya kugharamia matengenezo ya dharura ya miundombinu ya barabara iliyoharibika, na tukianza na mwaka huu wa fedha ambapo miundombinu ya barabara imeharibika na kutokana na athari nilizozitaja hapo juu. Napendekeza kwenye vyanzo vya mfuko huu kuwe na tuzo ya miundombinu, yani infrastructure levy, mapato yatokanayo na tofauti ya kushuka kwa bei za mafuta, yani the windfall gain in fuel prices decrease, na 1% ya matumizi ya bajeti ya serikali. Undani zaidi nitaelezea kwenye hatua za kikodi nitakapoanza kwenye majedwali. Mheshimiwa Spika, kadhalika nchi yetu inatekeleza miradi mikubwa ya kimkakati kwa mara moja kuliko nchi yeyote Afrika Mashariki na pengine kwenye ukanda huu wa Afrika. Kwa mfano, reli ya kisasa hii tunayoijenga itakuwa ni reli ya 5 duniani kwa urefu itakapokuwa imekamilika, ikifuata baada ya Ufaransa yenye kilomita 2700, Japani yenye kilomita 3146 Hispania yenye kilomita 3917 na China yenye kilomita 40,000, ikifuatiwa na nchi zingine ambazo zinafuata zenye kilomita 1000 kama Ujerumani, Uturuki kilomita 1200, Finland kilomita 1100. Na Mheshimiwa Spika, hii itakuwa reli ndefu zaidi kwa nchi zote zinazoendelea hapa duniani na itakuwa reli ndefu zaidi kwa nchi zote za Afrika. Aidha, Tanzania inatekeleza miradi mingine mikubwa ya umwagiliaji, miradi ya uzalishaji mbegu, na tunatekeleza pia mabadiliko makubwa ya mitaala kwa kiwango kikubwa kufanyika katika historia yetu. Mheshimiwa Spika, vile vile tunatekeleza maandalizi ya bima ya afya kwa wote. Mheshimiwa Spika, vile vile tunatekeleza programu kubwa zaidi kwenye sekta ya afya pamoja na sekta zingine. Programu hizi zote kubwa ikiwemo programu ya kufua na kusambaza umeme, kutengeneza barabara mpaka za vijijini. Hayo ni baadhi tu. Mheshimiwa Spika, hii inatuambia nini? Mambo haya yote yanahitaji kwanza Watanzania tujivunie kama Watanzania. Tusijidharau wenyewe. Sote kazi hii tunaifanya na kazi hizi tumeshaona ambazo tumezifanya na zikakamilika, ikiwemo bwawa la Mwalimu Nyerere. Hii inatupa jukumu la kila mmoja wetu anayestahili kulipa kodi kutimiza wajibu huo. Mheshimiwa Spika, hivyo niendelee kutoa rai kwa Watanzania wote, kwa kila mmoja wetu kuona umuhimu wa kulipa kodi, kwa kuwa kodi ni yako na kodi ni maendeleo ya taifa. Kodi ni maendeleo, kodi ni yako na taifa ni lako. Kodi ni yetu na taifa ni letu, kodi ni yako na taifa ni lako. Kwa hiyo kila mtu aone wajibu wa kulipa kodi. Mheshimiwa Spika, sheria za ukusanyaji wa kodi tulizozitunga zinatoa jukumu hilo kwa Mamlaka ya Mapato Tanzania, na zinataka kila mwananchi anayestahili kulipa kodi alipe kodi inayostahili. Zipo aina mbili za kodi. Aina ya kwanza ni ile ya moja kwa moja, ya direct taxes, ambazo zinatozwa kwa sheria za kodi, na aina nyingine, Mheshimiwa Spika, ni kodi zile ambazo ni indirect taxes. Mheshimiwa Spika, indirect taxes mathalan pay as you earn, kodi kwa mtumishi sio kodi kwa mwajiri, ni kodi ya mtumishi. Mwajiri kama ni kampuni au shirika linawajibika kumlipa mtumishi mshahara wake, kisha kuzuia sehemu ambayo ilikuwa ni mshahara wa mtumishi, sio fedha yake yeye aliyezuia, ni fedha ya mtumishi ambaye amelipa kodi hiyo kwa mujibu wa sheria ili iende serikalini kwa mujibu wa sheria ya mapato sura namba 332, na kuiwasilisha ritani ya malipo yaliyokatwa kama kodi kwa mtumishi. Hivyo hivyo, Mheshimiwa Spika, kodi ya ongezeko la thamani VAT ni kodi inayotozwa kwa mujibu wa sheria ya ongezeko la thamani sura namba 148 kwa mwananchi wa kawaida anaponunua bidhaa. Hii sio ya muuza bidhaa, aliyelipa ni mwananchi. Kodi hii hukusanywa na wauzaji ambao sheria inawapa wajibu wa kuikusanya na kuiwasilisha TRA ifikapo tarehe 20 mwezi unaofuata. Hii si kodi ya kampuni wala si kodi ya muuza huduma. Hivyo hivyo kama ile ya pay, si kodi ya mwajiri, ni mtumishi amelipa. Serikali imebaini uwepo wa wimbi la wafanyabiashara na taasisi ambao wana wajibu wa uwakala wa kukusanya kodi ambao sio waaminifu katika kutimiza wajibu huo. Mheshimiwa Spika, mawakala hao wamekuwa wakikusanya kodi kutoka kwa wananchi na kutokuziwasilisha zinakotakiwa kwa mujibu wa sheria. Ni vyema ifahamike kuwa kodi hiyo sio kodi ya mfanyabiashara wala wakala yeyote ambaye amekusanya. Mheshimiwa Spika, pia sio yeye anayelipa hiyo kodi, na hivyo anapotumia kodi hiyo kwa kuwa aliitumia anaiibia serikali. Ifahamike kuwa wafanyabiashara hawa wenye wajibu wa uwakala wanapoamua kwa makusudi kwenda kinyume na utaratibu wa sheria, na kwa kuwa wanafanya hivyo wanazitumia kodi za walipa kodi hawa wa kawaida ambao walishalipa fedha hiyo kwa ajili ya kwenda serikalini na kuleta maendeleo katika nchi yetu. Hii sio fedha binafsi ya biashara zao, na hatimaye inaonekana kuwa ndio matajiri, kumbe wametumia fedha za Watanzania wenzao. Mawakala hawa wanaofanya hivyo wanaihujumu serikali, wanaihujumu nchi na wanahujumu jitihada za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuwaletea Watanzania maendeleo. Ninatoa rai kwa mawakala hao, Iwe ni waajiri binafsi au taasisi za serikali, wakiwemo wale waliosajiliwa kwenye kodi ya ongezeko la thamani yani VAT, kodi ya zuio yani withholding, au ushuru wa bidhaa yani excise duty, kuacha mara moja tabia hiyo ya kuzuia kodi zilizokusanywa kwa wengine na kuzitumia wao wenyewe badala ya kuziwasilisha serikalini. Pia naelekeza Mamlaka ya Mapato Tanzania kuchukua hatua kali za kisheria kwa mawakala wowote watakaojikopesha fedha ambazo zitakiwa ziende serikalini kwa kutumia fursa ya kuwa wakala wa kukusanya, kuchukua fedha za walipa kodi wa Tanzania na kutumia kwa matumizi binafsi kinyume na sheria. Hatua hizi zitasaidia kukomboa kodi ya serikali kwa wakati na kuhamasisha ulipaji wa kodi kwa hiari ili kutekeleza miradi yetu ya maendeleo. Mheshimiwa Spika, hatutakuwa na utani na mtu ambaye atakusanya fedha kama wakala inayotakiwa kwenda serikalini na yeye akajikopesha ama akajipa mamlaka ya kutumia fedha ya Watanzania bila kuzifikisha zilikotakiwa kufika. Kwa mfano, Mheshimiwa Spika, kodi ni wajibu wa kila mmoja anayestahili kulipa kodi. Kuna mazingira pia yamekuwa yakijitokeza ambayo hayana usawa, ambayo tumeendelea kuyasema na haya yanatumika tu kwa mazoea. Mheshimiwa Spika, mfano mtu mwenye kima cha chini cha mshahara anayelipwa 300,000 kwa mwezi anatozwa kodi. Sawa na hivyo kuna wafanyabiashara wengine wenye mapato ghafi yasiyozidi shilingi 330,000 kwa mwezi wanatozwa kodi. Inatokea makundi mengine kwenye sekta za uzalishaji ambayo kimsingi yanatumia kodi za walipa kodi wengine kuboresha huduma katika maeneo yao. Hii na inatokea hawalipi kodi. Hii na yenyewe haiko sawa. Kwa mfano, mtu mwenye ng'ombe 9,000 kutokulipa kodi na akataka kujengewa josho lake ama bwawa lake kwa kutumia mifuko ya kodi ya watu waliotozwa kodi wanaopokea 300,000 kwa mwezi, 3,600,000 kwa mwezi, hii na yenyewe haiko sawa. Mheshimiwa Spika, napendekeza kila halmashauri hivyo hivyo mtu mwenye kipato cha milioni 200 au milioni 300 kutokana na kuuza mazao yake ama bidhaa zake kutokulipa kodi na kupokea ruzuku ya mbolea ama mbegu au skimu ya umwagiliaji ikajengwa kwa kutumia kodi ya mtu anayelipwa 300,000 na akalipa kodi, hii na yenyewe haiko sawa. Mheshimiwa Spika, napendekeza halmashauri zetu zenye idadi kubwa ya mifugo kuratibu ushirika wa mifugo na kuanzisha mifuko ya kuendeleza huduma za ugani za mifugo, miundombinu ya mifugo, majosho kwa kutumia mifuko hiyo. Na bahati nzuri, Mheshimiwa Spika, magari ya kuchimba mabwawa yapo kila kona ya Tanzania hii, kila ukanda umepata magari haya. Na hii, Mheshimiwa Spika, vyama vya wafugaji wakubaliane wao wenyewe na utaratibu wa uendeshaji wa mifuko hiyo ikifanyiwa uratibu na vyama vya wafugaji wenyewe kwenye ushirika wao, kama tunavyofanya kwenye korosho, tunafanya kwenye tumbaku, tunafanya kwenye pamba na mazao mengine. Mheshimiwa Spika, sasa nijielekeze kwenye mapendekezo ya mifumo ya kodi. Mheshimiwa Spika, napendekeza kufanya maboresho kwenye sheria zifuatazo. Kwa kuwa orodha ni ndefu na ziko kwenye vishikwambi, ni kama ambavyo inasomeka. Sheria ya kodi ya ongezeko la thamani sura namba 148, sheria ya kodi ya mapato sura namba 322, 32, sheria ya ushuru wa bidhaa sura namba 147, sheria ya usimamizi wa kodi sura namba 438, sheria ya ufundi stadi sura namba 82, sheria ya kodi ya majengo sura namba 289, sheria ya Benki Kuu sura namba 197, sheria ya benki na taasisi za fedha sura namba 342, sheria ya huduma ndogo za fedha sura namba 407, sheria ya hifadhi ya jamii na watumishi wa umma mwaka 2018, sheria ya ushuru wa barabara mafuta sura namba 220, sheria ya mtoto sura namba hii nimeifuta, sheria ya bandari sura namba ya mwaka 204, sheria ya sukari namba 6, sheria ya korosho namba 18, sheria ya madini sura namba 123, sheria ya michezo ya kubahatisha sura namba 41, sheria ya reli mwaka 2017, sheria ya mamlaka ya hali ya hewa sura namba 157, sheria ya magari na usajili wa magari sura namba 124, sheria ya usimamizi wa forodha ya mwaka 2004, sheria ya udhibiti wa uingizaji wa bidhaa nchini sura namba 276, sheria ya usafirishaji wa bidhaa nje ya nchi sura namba 196, maboresho ya ada na tozo mbalimbali za taasisi, marekebisho madogo madogo katika baadhi ya sheria za kodi pamoja na sheria nyingine. Mheshimiwa Spika, Kwa upande wa sheria ongezeko la, kwa upande wa sheria ya kodi ya ongezeko la thamani sura namba 148, napendekeza kufanya marekebisho ya kipengele cha 18 sehemu ya kwanza ya jedwali la misamaha ili kujumuisha magari pamoja na vifaa vinavyotumiwa na jeshi la wananchi, the military and armed forces. Lengo la hatua hii ni kuwezesha jeshi la wananchi kutekeleza majukumu yake ya ulinzi na usalama kwa ufanisi. Mheshimiwa Spika, kujumuisha wazalishaji na waunganishaji wa ndege nchini kwenye wigo wa msamaha wa kodi ya ongezeko la thamani unaotolewa kwenye ongezeko la kinga ya ndege, the aircraft maintenance, uuzaji na ukodishaji wa ndege, injini pamoja na vifaa vyake hapa nchini. Mheshimiwa Spika, hatua hii itatupunguzia serikali kiasi cha mapato takriban milioni 7.1. Kusamehe kodi ya ongezeko la thamani kwenye madawa ya kutibu na kusafisha maji, dira za maji, huduma na uondoshaji wa maji, maji taka yani sewage. Msamaha unatolewa na mamlaka ya maji baada ya kupata ridhaa ya waziri mwenye dhamana ya masuala ya maji. Kusamehe kodi ya ongezeko la thamani kwenye uingizaji wa vifaa vya teknolojia kwa ajili ya kuwasaidia waamuzi, yani video assistance referees equipment and accessories, kama nilivyotoka kusema pale mwanzo kwamba tutatoa msamaha kwenye VAR na tunatarajia ligi kuu ianze kutumia VAR kwa ajili ya kujiandaa na michuano mikubwa na ubora wa ligi. Kuweka takwa la marejesho ya kodi ya ongezeko la thamani VAT refund kulipwa ndani ya siku 30 kutoka tarehe ya kuwasilishwa kwa maombi ya marejesho haya. Hatua hii inalenga kuchochea ulipaji kodi wa hiari na kuongeza uwajibikaji wa Mamlaka ya Mapato Tanzania. Moja ya single axle tractors power tillers linalotambulika kwa HS kodi 8701 1000 kwenye wigo wa zana za vifaa vya kilimo vinavyopata msamaha wa kodi ongezeko la thamani. Marekebisho haya, Mheshimiwa Spika, yanalenga kuakisi mawanda ya bidhaa zinazosamehewa pamoja na kuoanisha na HS kodi zilizomo kwenye kitabu vinginevyo. Mheshimiwa Spika, nyingine ni kufanya marekebisho kwenye sehemu ya kwanza ya jedwali la msamaha wa kodi ya ongezeko la thamani, kuondoa baadhi ya vifaa vyenye matumizi mbadala vyenye wigo wa vifaa vya kilimo vinavyopata msamaha wa kodi. Vifaa hivyo ni vile ambavyo vinatambuliwa na HS kodi 8201 1000 pamoja na 8201 3000. Hatua hii inalenga kutuongezea mapato ya serikali kwa kiasi cha shilingi milioni 4,250. Mheshimiwa Spika, nyingine ni kutoza kodi ya ongezeko la thamani ya kiwango cha 0% kwenye madini ya dhahabu yanayouzwa na benki yanayouzwa kwa Benki Kuu ya Tanzania. Lengo la hatua hii ni kuhamasisha uuzaji wa dhahabu kwenye Benki Kuu. Mheshimiwa Spika, kutoza kodi ya ongezeko la thamani ya kiwango cha 0 kwenye bidhaa za nguo zinazotengenezwa kwa kutumia pamba iliyolimwa hapa nchini kwa kipindi cha mwaka mmoja. Lengo la hatua hii ni kuleta unafuu kwa wakulima wa pamba pamoja na viwanda vinavyotengeneza nguo hapa nchini. Kusamehe kodi ya ongezeko la thamani kwenye mafuta ya kula yanayozalishwa ndani ya nchi kwa kutumia mbegu zinazozalishwa nchini kwa muda wa mwaka mmoja. Hapa awali msamaha huu ulitolewa kwa kipindi cha mwaka mmoja kupitia sheria ya fedha mwaka 2023. Kwa hiyo ilikuwa inafikia ukomo. Lengo la hatua hii ni kuendeleza unafuu wa bei ya mafuta ya kula na iliyokuwa imepanda kutokana na mdororo wa uchumi baada ya Uviko 19 na vita vya Ulaya Mashariki. Kutoza kodi ya ongezeko la thamani kwenye huduma za data zinazotolewa mtandaoni, online data services. Mabadiliko haya yanaenda sambamba na kuweka tafsiri ya online data services na kujumuisha huduma hiyo kwenye wigo wa kutoza huduma za kidijitali. Lengo la hatua hii ni kuongeza wigo wa kodi kuendana na mabadiliko ya kiteknolojia. Hatua hii inalenga kuiongezea serikali kiasi cha takriban milioni 16,397. Mheshimiwa Spika, kwa hatua yote ya kodi ya ongezeko la thamani tunatarajia kuongeza milioni 22,393. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa sheria ya kodi ya mapato sura namba 332. Mheshimiwa Spika, napendekeza kuzijumuisha taasisi zinazofanya shughuli za uboreshaji wa huduma za afya, yani advancement of health, na utunzaji wa mazingira kwenye wigo wa taasisi zinazotoa huduma za hisani, yani charitable organizations, ili ziweze kupata unafuu wa ukokotoaji wa kodi ya mapato kulingana na matakwa ya sheria. Lengo la hatua hii ni kuchochea huduma za hisani kwenye eneo la afya na utunzaji wa mazingira, hususan katika kipindi hiki ambacho dunia inakabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Kufanya marekebisho kifungu cha 4 Kifungu kidogo cha 8 cha sheria ya kodi ya mapato sura namba 332 ili kuondoa takwa la kulipa kodi ya mapato mbadala, alternative minimum tax, kwa kampuni inayochakata mazao ya chai ambayo yanatengeneza hasara kwa kipindi cha miaka mitatu. Lengo la hatua hii ni kuleta unafuu kwenye sekta ya chai ambayo kwa sasa imekabiliana na changamoto mbalimbali ikiwemo upatikanaji wa hasara unaosababishwa na bei ya zao hilo kushuka katika soko la dunia. Mheshimiwa Spika, napendekeza pia kufanya marekebisho kwenye kifungu cha 11 cha sheria ya kodi ya mapato sura namba 332 kwa kuweka takwa la risiti za kielektroniki kutumika katika kuthibitisha manunuzi yaliyofanywa kwenye mwaka husika wa mapato ambayo yamechangia katika uzalishaji wa mapato. Napendekeza pia kufanya marekebisho katika sheria ya kodi ya mapato ili kuruhusu michango ya asilimia 15 inayolipwa na taasisi za serikali kwenda mfuko mkuu wa serikali kuwa miongoni mwa sehemu ya gharama za taasisi hizo katika ukokotoaji wa kodi. Hatua hii inatarajia kupunguza mapato ya serikali kwa kiasi cha shilingi milioni 1000. Mheshimiwa Spika, napendekeza kufanya marekebisho kwenye jedwali la sheria ya kodi ya mapato sura namba 332 kwa kurekebisha viwango elekezi vya kodi inayotumika kwa wasafirishaji wa abiria ambako mauzo ghafi yanazidi kiasi cha shilingi milioni 100 ambapo hawajibiki kuandaa hesabu za kisheria. Mheshimiwa Spika, hatua hii ni pamoja na ni hususan usafirishaji wa kupitia daladala pamoja na maeneo mengine kama hiyo. Hatua hii itatupunguzia mapato ya serikali kwa takriban milioni 2265. Mheshimiwa Spika, jedwali lenyewe ni kama linavyoonekana kwenye vishikwambi vyetu ambavyo tumeelezea siti zisizozidi 15, wasiozidi 15, 16 hadi 25, 26 hadi 45, 46 hadi 65 na zaidi ya 65, na viwango ni 250,000, 650,000, milioni 1 na 100,000, milioni 1 na 600,000, milioni 2 na 200,000, ambapo ndio huo ndio utaratibu unaopendekezwa. Mheshimiwa Spika, napendekeza pia kuweka takwa kwa raia wa kigeni kukusanya kodi ya zuio kwa kiwango cha 5% kwenye malipo yanayofanywa kwenda kwa watengeneza maudhui wa kazi ya digital content creator. Lengo la hatua hii ikiwa ni kuongeza wigo wa kodi na kuzingatia kanuni za usawa na utozaji wa kodi. Hatua hii inatarajia kuongeza fedha za serikali takriban milioni 675. Mheshimiwa Spika, kuweka kodi ya zuio kwa kiwango cha 2% kwenye malipo yanayotokana na ununuzi wa madini ya viwandani, industrial minerals. Aidha, utozaji huu hautahusisha chumvi, madini ya metaliki au madini mengine ya thamani kama yalivyotafasiriwa kwenye sheria ya madini sura namba 123 yatakayotozwa kwa mmiliki wa leseni wa uchimbaji mdogo, yani wa madini, yani primary mining license, na wachimbaji wadogo wa madini, yani artisanal miners. Lengo la hatua hii ni kuongeza wigo wa kodi na kuzingatia kuzuia usawa, kuzingatia kanuni za usawa katika utozaji wa kodi. Mheshimiwa Spika, napendekeza kutoza kodi ya zuio kwa kiwango cha 3% kwenye mapato yatokanayo na uhamishaji ama ubadilishanaji wa mali za kidigitali, digital assets. Mabadiliko haya yanaenda sambamba na kuweka tafsiri ya maneno mali za kidigitali. Aidha, mmiliki wa jukwaa au mtu yeyote atakayefanikisha zoezi la uhamishaji au ubadilishanaji atawajibika kwa wakala wa kukusanya kodi hiyo na kuiwasilisha kwa kamishna mkuu wa mamlaka ya mapato. Hatua hii inatarajia kutuongezea fedha kwa takriban milioni 465. Kutoza kodi ya zuio kwa kiwango cha 5% kwenye malipo ya biashara ya kutengeneza maudhui ya digital content creators yanayofanywa kwa kazi residence business. Lengo la hatua hii ni kuongeza kodi na kuzingatia kanuni za usawa katika utozaji wa kodi. Hatua hii itatuongezea takriban milioni 968. Mheshimiwa Spika, kutoza kodi ya mapato kwa kiwango cha 2% kwenye malipo yatakayofanywa kwenye malipo yatakayofanywa na intermediaries, wafanyabiashara wanaofanya biashara za kati kutokana na ununuzi wa bidhaa za kilimo, ufugaji, uvuvi na misitu kama inavyofanyika kwenye upande wa madini. Kodi hiyo inayopendekezwa itakuwa kodi ya mwisho kwa wafanyabiashara wakati wanaofanya biashara kwenye bidhaa zinazoangukia kwenye sekta hizo. Napendekeza kufanya marekebisho kwenye kifungu cha 56.
Mheshimiwa Spika, sehemu ya ushuru wa bidhaa sura namba 147. Serikali kupitia sheria ya fedha ya mwaka 2023 ilifanya marekebisho ya viwango maalum vya ushuru, specific duty rates, kwa kiwango cha 10% ya bei kwenye bidhaa zisizo za petroli na 20% ya bei kwa bidhaa za bia na tumbaku, ikiwa na lengo la kuakisi mabadiliko ya thamani ya mapato ya serikali. Kulingana na mfumuko wa bei, maboresho haya hayakujumuisha utozaji wa ushuru wa bidhaa kwa kiwango cha 30% ya bidhaa ad valorem rates, kwa kuwa thamani ya bidhaa inazingatia mfumuko wa bei. Vile vile, serikali inaanzisha utaratibu wa kurekebisha viwango vya ushuru kila baada ya miaka 3 ili kuweza kuweka stability. Kwa minajili hiyo, napendekeza kupunguza ushuru wa bidhaa kutoka shilingi 63.80 kwa lita hadi shilingi 56 kwa lita ya maji ya kunywa yanayosindikwa kwenye chupa zinazozalishwa hapa nchini kwenye HS code zile tulizozitaja. Kuongeza ushuru wa bidhaa kwa kiwango cha shilingi 7,000 kwenye undenatured ethyl alcohol yenye kilevi cha 80% au zaidi inayotoka nje ya nchi na 5% kwa ile inayotoka ndani ya nchi yenye 80% au zaidi inayozalishwa ndani ya nchi. Bidhaa hiyo inatambulika kwa HS code 22071000. Utozaji huo hautahusisha undenatured ethyl alcohol inayotumika kwa matumizi mengine yasiyohusu uzalishaji wa vilevi. Hatua hii inalenga kutuongezea milioni 1,054,550. Mheshimiwa Spika, anapendekeza kutoza ushuru wa bidhaa ikiwapo kiwango cha 10% kwenye thamani ya dau la kamari, value of the stake on betting, kwenye michezo ya kubahatisha na bahati nasibu ya taifa. Mapato yatakayokusanywa kutoka chanzo hiki yatapelekwa moja kwa moja kwenye mfuko wa kuendeleza masuala ya afya. Kutoza ushuru wa bidhaa kiwango cha 10% kwenye ada ya matangazo ya biashara na michezo ya kubahatisha ikiwemo na bahati nasibu kupitia vituo vya televisheni, tasnia ya uchapishaji, na lengo la hatua hii ni kuongeza wigo wa mapato. Mheshimiwa Spika, napendekeza pia kutoza ushuru wa bidhaa kwa kiwango cha shilingi 300 kwa kilo ya tomato sauce au tomato ketchup za kutoka nje. Lengo la hatua hii ni kuongeza mapato ya serikali na kupata fedha kufidia athari hasi zinazotokana na matumizi yake. Kutoza ushuru wa bidhaa kwa kiwango cha shilingi 500 kwa kilo moja ya rangi ya mafuta zinazozalishwa kutoka nje. Rangi hizo zinatambulika kwa HS kodi 3208. Lengo la hatua hii pia ni kuongeza mapato ya serikali. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa sheria ya usimamizi wa kodi, kuongeza kiwango cha currency points kutoka shilingi 15,000 hadi 20,000. Lengo la hatua hii ni kuakisi mabadiliko ya thamani ya mapato ya serikali kwa kuwa utozaji wa currency point kwa kutumia kiwango maalum specific rates usiporekebishwa hupoteza thamani ya fedha na hivyo kupunguza mapato ya serikali. Kufanya marekebisho ya kifungu cha 86(1) cha sheria ya usimamizi wa kodi kwa kuweka ukomo wa faini ya juu ya kosa la kutokutoa risiti ambayo tumepunguza kwa kiasi cha currency point 1000 sawa na shilingi 15,000. Lengo la hatua hii ni kuleta unafuu kwa walipa kodi. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa sheria za serikali za mitaa, napendekeza kufanya marekebisho kwenye sheria ya serikali za mitaa ya utozaji wa kodi ya majengo sura namba 289 ili kuelekeza 20% ya mapato yanayokusanywa kutoka kwenye kodi ya majengo na kodi ya pango la ardhi ipelekwe moja kwa moja kwenye akaunti za mamlaka za serikali za mitaa, yani halmashauri ambazo zimehusika kukusanya, badala ya utaratibu wa sasa ambapo mapato yote yanaingia mfuko mkuu wa serikali na kisha kuyarudisha na kisha halmashauri kuomba kurejeshewa hiyo 20%. Lengo la hatua hii ni kuwezesha mamlaka za serikali za mitaa kugharamia masuala ya ufuatiliaji na ukusanyaji wa kodi ya majengo na kodi ya pango ya ardhi na kuongeza ufanisi. Kwa upande wa sheria ya Benki Kuu sura namba 197, Mheshimiwa Spika, napendekeza kufanya marekebisho kwenye vifungu 32 kifungu cha pili B 35 kifungu cha kwanza na 41 na 42 kifungu cha pili vya sheria ya Benki Kuu ya Tanzania sura namba 197 kwa kuongeza maneno return of profit katika vifungu hivyo. Mheshimiwa Spika, kwenye upande wa sheria ya Benki Kuu na taasisi zake, napendekeza kufanya marekebisho ya kifungu cha sheria 24G kifungu kidogo cha 4 cha sheria ya Benki Kuu na taasisi zake za fedha sura namba 342 kwa kuongeza maneno return of profit. Kwa upande wa sheria ya huduma ndogo ndogo za fedha, napendekeza kufanya marekebisho kwenye kifungu cha 3 kifungu kidogo cha kifungu cha 4 kifungu kidogo cha 3 cha sheria ya Benki Kuu kwa kuongeza maneno return or profit. Kwa upande wa hifadhi ya jamii kwa watumishi wa umma, napendekeza kufanya marekebisho ya muda mfupi wa kugharamia malipo ya nyongeza ya mkupuo kwa kufikia asilimia 40 kwa kundi ambalo lilikuwa linalipwa asilimia 33 na kuongeza kwa kundi lililokuwa linalipwa asilimia 25 na baadaye 33 kuifikisha 35. Nyongeza hizo zitaanza kulipwa wastaafu walioanza mwaka 2022 2023. Hatua hii inatarajiwa kutupunguzia mapato ya serikali kwa kiasi cha shilingi bilioni milioni 155,400. Kwa upande wa sheria ya barabara na mafuta, Mheshimiwa Spika, napendekeza kufanya marekebisho kwenye sheria ya ushuru wa barabara na mafuta sura namba 220 ili kutoza shilingi 382 kwa kilo ya gesi asilia inayotumika kwenye magari. Lengo la hatua hii ni kuongeza mapato yatakayotumika katika kufanya matengenezo ya barabara pamoja na kuleta usawa kwa magari yanayotumia mafuta tayari yanachangia mapato kwa ajili ya matengenezo ya barabara. Hatua hii tunatarajia ituongezee fedha kwa takriban milioni 9,500. Mheshimiwa Spika, napendekeza pia kuweka utaratibu wa kutenga fedha kwa ajili ya maendeleo ya miundombinu katika kipindi ambacho kutakuwa na punguzo la bei ya mafuta kama nilivyosema hapo awali. Katika kipindi ambacho kutakuwa na punguzo la mafuta ya petroli, dizeli pamoja na mengine sokoni, mafuta hayo badala yaweze moja kwa moja kwenda kwenye mfuko wa barabara. Utaratibu huu utatekelezwa na kamati maalum itakayoundwa na waziri mwenye dhamana ya masuala ya nishati kwa kushirikiana na waziri mwenye dhamana ya masuala ya fedha kwa lengo la kupendekeza kiasi kitakachotengwa kwa kuzingatia wastani wa bei iliyopo soko la dunia. Aidha, mapato yatakayotokana na utaratibu huu yatapelekwa moja kwa moja kwenye mfuko wa dharura wa kutengeneza barabara zilizoharibika, tukianza na utaratibu wa barabara zilizoharibika katika mwaka huu. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa sheria ya bandari, napendekeza kufanya marekebisho kwenye sheria ya bandari ya mwaka 2004 ili kurejesha jukumu la kukusanya tozo ya matumizi ya miundombinu ya bandari, yani wharfage, kwa mamlaka ya usimamizi wa bandari, yani TPA. Aidha,